Kubwa ni kufungiwa msikiti, na sio kufungiwa msikiti, ni wametoa spika. Waislamu tumejichanga, tumenunua spika yetu kwa ajili kukumbushwa neno la Mwenyezi Mungu.
Adhana ilivyoanza kutoka, lengo la kutoka adhana kwanza, ili waumini waisikie adhana, wanakumbushwa ili waende katika kufanya ibada, kuswali. Hapo ndipo nilipoanza kupigwa vita na waumini kwa ujumla kwamba tunafanya kelele, fujo. Mpaka leo ninavyoongea hivi sasa, nakumbuka siku za nyuma alikuja asubuhi wakati tukiswali swala ya alfajiri ama swala ya subuhi, alikuja yeye Salma na mume wake ambaye ni mzungu, wakaja kuanza kututukana pale msikitini na kutoa matusi ambayo sio mazuri kiujumla, kuonekana kwamba sisi ni wajinga. Sasa mimi nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwa vile wewe ndiye uliyetuleta hapa duniani na ukatuwekea mipaka na sheria ya kuishi hapa duniani, sisi tunakutegemea wewe, hakuna mwingine. Ya muda wakaja, nikapigiwa simu mimi binafsi na watu kutoka ofisi ya mazingira halmashauri. Nikaitwa, nikawaambia mimi unavyoniona mimi ni imamu, kuna watu walioko juu yangu, labda mngewafuata wale watu. Wakakataa wao wenyewe. Salma akawapigia simu akawafuata, wakaja na gari yao ya halmashauri mpaka hapa. Walikuwa ni group la watu, wakawa mpaka wananichukua na picha na zile kamera ambao walikuwa wanapiga, wakapunguza ile sauti tena kwa mara nyingine, wakaondoka.
Yaani kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba wana mamlaka kuliko mtu yoyote. Wewe huwezi kutoka huko unakuja watu wanaabudu mahali, unakuja unaweka kufuli, unafunga watu wasipige mpaka azana. Hatuwezi kufika huko. Ukiona mahali zinatokea migogoro ya dini, watu wanauana kwa sababu ya maamuzi ya kipuuzi kama haya. Migogoro ya kidini inataka kutumia hekima na busara kwenye utatuzi wake kuliko nguvu. Na mimi nikwambie mwenyekiti, siku nyingine usikubali. Wakija wakikuchukua wanakwenda kufanya jambo ambalo halina maslahi kwa watu wako, waambie hapana, huko mimi siendi, nendeni wenyewe. Mbona wamekutolea mfano hapa leo? Pengine wakati wanakwenda hata hawajakwambia wanakwenda kufanya nini. Wanaambia mwana mwenyekiti njoo hapa, tuna jambo pale msikitini, mwenyekiti nao unakwenda. Kumbe unafika pale wenzio wanakwenda kuzuia watu wasiabudu au adhana isisikike. Nafikiri baadaye ukija kwa wananchi wa bila kujieleza vizuri wataamini kwamba na wewe ulikuwa hujashirikiana nao. Sababu nimekaa naye muda mwingi mwenyekiti, hata mimi mwenyewe nashangaa. Mimi nilichukuliwa tu nikapelekwa pelekwa, hata sijui kinachoendelea pale. Siku nyingine mwenyekiti usikubali. Na nimeambiwa fundi ameshafika. Fundi anaenda kule na mimi nataka, sababu imekaribia saa 7 bado. Nataka azana ipigwe nisikie hapa, alafu nione nani ambaye sauti ya azana inamkera. Nataka nimpate mmoja.
Mbunge Mrisho Gambo kufungua rasmi spika ya msikiti wetu kusikika kwa adhana, tena kwa sauti ambao waumini watakuwa wanaisikia, na haitokuwa ni bughdha kwa yeyote, bali itakuwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na pia vile vile nipende kusema tu kwamba kila mmoja awe na amani kama jinsi Mungu alivyojalia amani kufika katika sehemu ya msikiti wa Mlimani.
Gambo Mashaka.
Yaani Gambo, Baba Mungu atakutangulia, akupe hitaji lolote ulilohitaji. Kweli. Yaani
Umeshafika Mwantala?
Mashallah. Gambo, utachaguliwa.